Ilikuwa mechi ngumu sana kwa Polisi, isipokuwa kuna wakati ni kama vile ulikuwa unashindwa kujua wanataka nini kiwanjani. Maeneo walikuwa wanashindwa kupunguza nafasi, spaces zilizokuwepo kati ya mchezaji na mchezaji. Lakini pia kuna Young Africa wao walikuwa hata wachezi vile katika style waliokuwa wanacheza siku zote kwamba wana press team kutoka juu, hawakufanya high pressing, walikuwa wanawaacha Polisi, wanawapa nafasi tu ya kucheza, na kazi ile ilikuwa wamepewa wao. Sasa Polisi waweze labda kuwa press Yanga kutoka juu, lakini shida kubwa iliyokuwepo kwa timu ya Polisi ni eneo la katikati, eneo la kiungo ambalo lilikuwa linashindwa kucoordinate. Kazi yake kubwa, kwa nini inaitwa kiungo, ni kuunganisha kutoka kwenye kuzuia kwenda kwenye kushambulia. Sasa hiyo kazi haikuwa inafanyika kisawasawa, lakini pia tunapokuwa hatuna mpira hatuwezi kucheza vile vile tunapokuwa tuna mpira na tunapokuwa hatuna mpira. Tunapokuwa hatuna mpira tunachotakiwa kufanya ni kupunguza nafasi, spaces kutoka kati ya mchezaji mmoja kwenda mwingine, na tunapokuwa tuna mpira tunafungua, tuna open space, unafungua, unatengeneza nafasi kubwa, kwa sababu nafasi kubwa ni nzuri kwa timu inayoshambulia na nafasi ndogo ni nzuri kwa timu inayojilinda. Kitu hicho Polisi, kwa wachezaji wa Polisi hakikuwepo kwenye akili zao. Lakini pia wanapokuwa wana mpira, transition kutoka tunasema transition na attack, watu wanatoka kushambuliwa, unapokonya mpira, alafu unafanyaje baada ya kupokonya ili kutumia nafasi iliyopo kati ya watu wa nyuma wa Yanga na goalkeeper wao au kati ya viungo na mabeki. Lakini hicho kitu hakifanyiki kwa ufasaha. Unaona kabisa kwamba Polisi wanapokonya mpira alafu bado transition inachukua muda mrefu, Yanga wana rebuild, wanakuja wanakaba, wanachukua na amefungwa magoli of course kama ulivyosema. ChiCO Ushindi amekuwa hana msimu mzuri tangu amekuja, lakini amefunga moja kati ya magoli bora kabisa jana. What a shot. Unaweza kuona kwamba anaweza kukupa matokeo mchanganyiko. Kuna wakati unamuona kiungo wa kawaida, kiungo mshambuliaji wa kawaida, lakini ukiona kile alichokifanya jana nakupa hisia zingine kwamba inawezekana akipewa time anaweza akaja kuwa mtu baadaye.
Na ukiangalia Maestro kwa game namna ambavyo imeenda, unaona kwamba kuna mabadiliko ambayo kocha wa Yanga ameyafanya kwenye kikosi chake. Eneo la kati kwenye ulinzi amemwanzisha Bacca na pembeni amemwanzisha David Bryson, lakini kuna wengine tayari walikuwa wameshaingia kwenye kikosi mapema tu. Tathmini ya Bacca.